Kifuatacho.
98.6
EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio Mtwara. EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
Wino nzito.
Haya, Mtei, popote ulipo. Kupitia 0683802966 yuko hapa na ananisikia. Yuko hapa anajongea, anafika hapa sio muda. Miongoni mwa watu wanamuulizia Exaudi Mtei, nimekuona kutoka Singida. Singida ni Singida United. Ah, ni timu safi kutoka Singida United, ilipo Singida United. Anasema nasikiliza vizuri kabisa Super Breakfast. Asante kaka Exaudi kwa kutuhabarisha. Lakini anasema basi nimekuona pia Joyce Sule kutoka Mbulu Manyara, yeye ni shabiki mkubwa wa EastAfricaRadio, anasema tuko pamoja mpaka tamati ya Super Breakfast. Haya, huyu hapa anasema kwa mwaka huu nakumbuka nilipata kazi ya kujenga mnara. Mnara.
Mbona uendelee?
Anasema sikuelewa hapa, akasema wale naona na ashumu ulichotaka kusema. Anasema alipata kazi ya kujenga mnara na alitakiwa kulipwa shilingi 300,000, lakini mpaka leo sijapata hela, hajapata hiyo hela yake.
Mnara nini?
Amadi Bwana Rashidi kutoka Mtwara.
Mnara nini?
Sasa hajasema mnara wa nini, kazi ilikuwa wapi ili aweze kupata msaada. Haya. Nimeona huyu mwingine anasema yeye kwa kweli mwaka huu anajivunia baada ya danadana we SGR imewaka na watu wanateleza tu mpaka Dodoma. Haya, asante. Anasema hey, huu ni mwaka ulioweka rekodi kwa watu wasiojulikana. Hatujuani kweli kweli. Kuch kutoka Dodoma, asante pia kwa ujumbe wako. Haya, na wengine wengi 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 wengi. Ni muda wa wino mzito kwa uchache tu. Ilikuwa tuwe na washi wetu sasa hivi tunasoma na wenzetu kwa sababu ambazo ziko nje.
Nimeshindwa kuwa nao. Shindwa kuwa nao.
Tumeshinda kuwa nao kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Kwa tutapita kidogo kwa uchache kwa yale ambayo yako kwenye kurasa za magazeti, si ndio? Safi. Tutakuwa tunasoma hapa mimi Samson Charles pamoja na Exaudi Mtei. Twende tuanze.
Unamtaja. Karibu uanze.
Kwenye gazeti la Nipashe. Ukisoma ziko habari nyingi ikiwemo timu Mbowe na Tundu Lissu za chuana, vigogo hao kukaa meza moja. Lissu afunguka jambo.
Leo Lissu bwana anaongea na ukiotea atakachoongea yani.
Ndio.
Ulishusha pole.
Gazeti wewe mwenyewe.
Ukiotea atakachoongea
Mimi tena niotee tena?
sijui kama atasalia.
Ala wewe umeenda mbali.
Kubakia sijui. Lissu. Kwa sababu unajua mwenyekiti afanya mkutano juzi.
Amchukulia. Naye ni makamu.
Yeye anafanya leo.
Haina shida.
Sio angemaliza, tunamaliza mafuta.
Hapana.
Mafuta ya ofisi.
Hapana. Umesema wapi kama ataongea? Mimi sijaona kwenye.
Haya ataongea, ametweet, ameandika kwenye X. Leo.
Nataka nipitie hapa ninukuu sababu mambo ni ushahidi.
Mimi nimeona. Kuna jana ameandika bwana leo saa 5 anaongea na waandishi wa habari.
Mwandishi basi mimi nitume.
Si hapo Mwananchi si ameandika?
Lissu kuweka msimamo leo.
Leo
Kama watagombea ni vyema kwa sababu demokrasia itatamalaki, lakini atakayeshindwa ahakikishe anaendelea kufanya kazi za chama kuwaunganisha waliokuwa wanamuunga mkono.
Ila mimi sijui kama ni hicho. Mimi sijui kama ni hicho. Mimi ninavyoona. Leo kuna habari kubwa leo unafunga mwaka.
Mimi nitakuwepo saa 5 pale mapema kabisa, nakuwepo pale kwa makamu mwenyekiti.
Leo kuna taarifa kubwa. Kuna taarifa kubwa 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 leo.
Haya, tutakuwepo pale saa 5 kamili asubuhi, atakuwa na press conference. Waandishi na wanachama wote wajiongee pale. Ukumbi tumeambiwa tutaambiwa baadaye. Enyi waandishi wa habari, ukumbi mtaambiwa Baadaye. Mpaka sasa hivi hatujaambiwa.
Ah, ukumbi bado.
Hatutaambiwa, muda si bado. Sasa hivi saa ngapi? Saa 2:30. Lakini haya ndio mambo ambayo yanaendelea ndani ya chama hicho. Ulikuwa unataka kukadiria nini?
Hata nani tu.
Samu, jikinge.
Atavunja internet ile.
Ata break internet. Kutokana na ngenga atakazozitoa. Samu, umechonga ngenga zako leo.
Leo yani nina wasiwasi.
Pengine anaenda kuwajibu wale ambao wanazungumza mtandaoni, kuwachonganisha.
Kwa nini kujibu jana?
Hasa jana sasa alikuwa anaongea mwenyekiti.
Juzi mwenyekiti.
Si mwenyekiti alikuwa anaongea. Mwenyekiti pia alisema kwamba pamoja na yote mnayosema nini, mkumbuke hichi chama ni cha wananchi, si ndio?
Mwenyekiti.
Au nimemnukuu vibaya? Ndio alisema hivyo mwenyekiti.
Unajua mkutano atakuwa peke yake, mwenyekiti hayupo. Yaani iko kama kuna vitu vyangu mimi havikusemwa.
Sam.
Leo jazeni bando. Leo. Leo bana makamu mwenyekiti. Leo ataongea jambo kubwa.
Shughuli ni watu. He's going to break the internet?
Leo ya.
Really?
Yaani ukiacha Profesa Lipumba hivyo break internet 2015, Dr.
Break nyingine ni leo.
Slaa
Napenda azungumzie mambo ya kilimo. Kama kilimo, ufugaji,
Singida.
mambo ya mafuta, alizeti.
Hamna. Yaani nikiangalia kabisa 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 kabisa
Watu wanasema nini kwenye mitandao eh?
kwenye mitandao, kada wa Chadema Yeriko Nyerere ameandika. Lakini sasa Yeriko bwana. Unajua Yeriko ameandika kwenye, anasema naona ametaja mwenyewe, anasema naona msajili kule Kenya ana kachama kake mfukoni amekasajili kwa lengo la kuvuruga upinzani. Na vyama visipokuwa makini vitacheza ngoma ya msajili.
Yaliko. Yaliko mambo ya Moscow hayo. Unajua anakuwa anazungumza vitu vya Moscow.
Hebu niangalie.
Lakini nimeona hapa
Sosopi kaandika.
Ndolezi. Sasa upi mtafute. Anasema kwa nini asifanyie makao makuu ya chama?
Leo mimi nakwambia leo Lissu leo.
Sasa kwani Ndolezi ameshakwambia atafanyia wapi?
Lakini Lissu unajua hata kama atanani, hata kama atasepa hatajiunga. Hatajiunga na nani?
Basi maswali haya ni mengi sana kuhusu ni nini anataka kukizungumza makamu mwenyekiti, ikiwa atazungumza kama ambavyo ameahidi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo katika ukurasa wa X ambako ye mwenyewe ameandika na nukuu, kesho Alhamisi, ndio leo hii Disemba 12, 2024 saa 5 kamili asubuhi nitakuwa na press conference Dar es Salaam. Waandishi na wanachama wote karibuni. Taarifa zaidi imetolewa namba hapa, tumpigie huyu. Natamani hadi nimpigie nimwambie ataongea nini pengine. Lakini kwenye hii posture inayoeleza kuhusu press conference, sehemu tu ya location ndio imeandikwa ukumbi utatangazwa. Je, ukumbi ni wapi?
Hebu kwa nimpigie nani? Kwa nipigie Don. Nipigie nani, James Mbowe?
Sasa unaniuliza mimi tena?
Ngoja nipigie James.
Wewe tu. Sasa hivi saa 2:35 na endelea kusema unadhani makamu mwenyekiti anataka kuzungumza nini baada ya yale ambayo ameyazungumza mwenyekiti juzi?
Kama nimpigie Doni.
Anataka kujazia, anataka kuongezea, anataka kusema nini? Usiwagombanishe watu Sam jamani.
Kaka nimpigie Doni. Doni. Unajua Doni eh?
Zungumza naye kwanza Samu.
Ngoja nimpigie.
Samu.
Yaani unajua hii taarifa ni kubwa. Taarifa.
Haya, Samu wakati anaendelea, ngoja mimi niachane na mambo ya siasa. Hizo ni ngenga na ngenga za Samu. Anasema wakuu nchi jirani waje kuzindua kituo mauzo ya umeme wa TANESCO kimataifa. Na nikwambie tu jana ilikuwepo taarifa hii watu kwa kusikilizishe. Miongoni mwa taarifa jana zimepata interaction kubwa sana ya watu ni taarifa ya namna ambavyo sisi Tanzania tumekuwa kubwa katika masuala ya uzalishaji nishati ya umeme.
Sasa nani? Mimi nakwambia hivi leo Lissu leo anaenda kumbe ushama.
Shatoka huko. Unapenda sana kukaa huko.
Leo mimi leo.
Siku nikitaka ukae huko utaki.
Unaona unaona. Ila au basi.
Au unataka kusemaje? Au nikukumbushe tu kwamba pamoja na yote haya umenirudisha nyuma. Haya, nimekubali. Pamoja na yote hayo, mwenyekiti alisema hii kauli ni ya kuzingatia sana. Alimaanisha nini? Hii hapa.
Kauli za ndani kwamba hakuna maandalizi. Sikilizeni jamani, acheni kudakia vitu vidogo vidogo. Yaani unajua vile vya uchimvi uchimvi, eh? Kwanza eti kasema kiongozi fulani hakuna maandalizi ya ndani. Inawezekana kila mmoja ana mtazamo tofauti. Nimesema mara nyingi, wala sio mara moja, hiki ni chama cha siasa, kina watu wenye mitazamo tofauti, lakini kuna maeneo tunakubaliana, kuna maeneo tunaweza tukapishana. Huu ndio ubinadamu wenyewe. Tukifanana kwa 100% na kauli zinazofanana 100%, itakuwa ubinadamu wetu haupo. Tutakuwa kama inzi ambao wao hawana akili. Kwa hiyo kwamba hakuna maandalizi ni tafsiri ya mtu, ni tafsiri, ni tafsiri. Inawezekana kuna mmoja ama wawili ama kundi lingetamani maandalizi yawe tofauti, likawa tofauti, basi ndio hivyo.
Ila unajua kati ya vitu vinavyoiweka CCM madarakani ni Chadema. Kwa hiyo Chadema ikiumba ikafa.
Mbona umeanza unaambia ndo haya mambo amesema mwenyekiti, haya mambo ya chumvi.
Yaani kama Chadema, unajua Afande Sele alisema Simba ikifa Yanga itacheza na nani? Ama Yanga ikifa Simba itacheza na nani?
Sasa mwenyekiti anajibu hapa, pilipili usioila inakuwashia nini Samu?
Mimi nashangaa tu mitandaoni huko, watu wako nje wanasema pilipili usizokula za kuwashia nini? Sasa hebu tuachieni Chadema yetu, tutaipanga kwa kadiri tunavyopenda ndani ya Chadema. Na ni hivi jamani, katiba yetu ya chama haimlimiti mtu yoyote kugombea nafasi. Watakaoamua ugombea ama usigombei ni viongozi wenzako na wanachama wenzako kwa maelewano. Kuna watu wanatamani usiku na mchana waone Chadema tunagombana, tunang'oana meno, tunapigana vichwa. Hivi nimekaa na Lissu hapo, kuna hiyo wamekaa hiyo wawili kweli? Mtasubiri sana.
Haya, swala la kusubiri sijui ndio tulikuwa tunasubiri mpaka leo ifike. Haya, mwenyekiti huyo, na haya alikuwa akiyazungumza mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe. Na nikwambie tu ni siku mbili tu ndo zimepita hapa. Juzi ndo alikuwa anazungumza haya mambo haya, na leo makamu mwenyekiti naona anataka kupiga spana kukazia labda yale ambayo alisema mwenyekiti, labda au sijui anataka kusema nini. Maswali
Leo aweza akasema yale yale.
sasa, mbona unamlazimisha?
Mi ninavyoona. Na hapa. Sijui. Wewe utakuwa pale?
Naenda sasa hivi. Sasa hapa sasa naenda wapi? Ndio swala la msingi. Ngoja nipige ile namba.
Nani apokei hapa nampigia? Lakini da sasa mbona angefanya hata mwezi wa pili huko? Unajua watu wanaelekea Christmas sasa hivi.
Ni vizuri kuwatia moyo watu kama walikuwa nadhani kuna mgawanyiko, ndo wanaenda kuwapa labda habari njema kwamba hakuna Sasa siku alikuwa anaongea mwenyekiti, wataongeaje mwenyekiti na makamu jamani?
Labda. Kwa nini nakuapa siku ile? Si unaongea? Si nani?
Si protocol.
Mheshimiwa yuko hapa. Nachosema. Sasa. Ukiona Lissu anaanza neno sasa afu analipiga mara tatu. Kuna jambo.
Tukiachana na taarifa hiyo bwana, nilikusomea taarifa hii ya umeme bwana. Wakuu wa nchi jirani waja kuzindua kituo mauzo umeme wa TANESCO kimataifa katika ukurasa wa 18. Sasa hii ni taarifa hii. Tanzania inatajwa kwamba imeandika historia nyingine kwenye utekelezaji wa miradi mikubwa ya umeme baada ya naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Daktari Doto Biteko kuzindua utekelezaji wa mradi wa njia ya kusafirisha umeme msongo wa kilowatt 400 kutoka Chalinze hadi Dodoma na upanuzi wa vituo vya kupoza umeme vya kilowatt 400. Hii ni kutoka Chalinze Pwani mpaka Zuzu Dodoma. Sasa unaambiwa mradi huu wa umeme uliozinduliwa utawezesha umeme wote uliozalishwa katika mradi wa kuzalisha umeme kule JNHPP, sawa, wa Nyerere kule, kufika katika maeneo yote ya mikoa hiyo ya kanda ya kaskazini, kanda ya ziwa, kanda ya nyanda za juu kusini, kanda ya kati, kanda ya magharibi, maeneo ya migodini, viwanda na kuimarisha biashara ya umeme. Unajua wapi? Mashariki na kusini mwa Afrika.
Changia.
Hapana.
Sam, changia. Changia, changia, changia. Changia tu, hamna shida, usiogope.
Endelea tu. Tunapongeza.
Biteko anasema imetekelezwa miradi mingi, lakini huu mradi sasa ambao umetekelezwa chini ya Rais Samia, anasema ni fedha ambazo zimetolewa na usimamizi umefanyika mpaka hapa tulipofika. Sasa wewe pita kwenye mitandao ya kijamii kajisomee komenti mwenyewe. Huyu mmoja anasema ni hapa hapa Tanzania tunapopajua sisi. Hii mbona ghafla? Wananchi wana maswali mengi, anasema mbona sasa gharama iko juu? Swala msingi hilo.
Gharama nini?
Huyu anasema kama tuna umeme kiasi hichi kwa nini yeye anaona kama bado tunanunua kwa bei ya juu. Yaani alitaka kama hiyo kama huduma tu watu wapewe au. Haya, mtazamo wa mwananchi anasema kama ndio hivyo, mbona tunanunua kwa gharama hiyo? Huyu anasema lakini inakuwaje tena inaongoza kwa umeme kukatika katika? Sasa hapo ni mambo ya mitambo. Wataalamu wenyewe watazungumza zaidi. Nimempa nafasi Samu afafanue, naona amekataa. Basi. Lakini ndio hivyo.
Kuna taarifa hapa nilikuwa naipitia ndio kana nani.
Hapana, hapana, umeme ndio hivyo, tunategemewa sisi. Historia nyingine yawekwa miradi ya umeme. Ukisoma kwenye ukurasa wa 7 gazeti la Mwananchi Tanzania pia ipo.
Kwenye umeme kisa.
Kwenye gazeti la Nipashe ipo kwenye ukurasa wa 18, utasoma kupata taarifa zaidi.
Kwenye umeme kisa tupongeze.
Nimesema mimi.
Tupongeze sana kwenye umeme kisa. Na vile vinu vikifunguliwa vyote.
Nimekupa nafasi useme hapo, hujasema chochote.
Ndicho kuna kwamba ni kwamba unajua Mtanzania mmoja sasa hivi anatumia kilowatts ngapi? 200. Serikali ina mpango kila mtu atumie kilowatts 600. Sawa, eh? Kwa hiyo ni progress nzuri kwenye umeme. Lile bwawa tukifungua vile vinu vyote vile.
Utakuwa umeme wa uhakika.
Sasa hivi yani utakuwa ni umeme wa kumwagika. Kazi itakayokuwa imebaki, kazi ambayo wananchi sasa tunaona imebaki. Kazi namba 1 ni shirika letu kuhakikisha zile tafrani zile kama za juzi hazijitokei. Yani sasa itakuwa kwa sasa umeme
Sasa hivi wewe una katika mara usiku mara asubuhi.
nilishasikia mtaalamu mmoja anasema ukiwa mwingi unaweza unapita katika miundombinu ambayo haijajiandaa. Yani sasa naona sasa ambacho kipo ni kwamba umeme ukule upo sasa wa kutosha.
Hiyo ni fact. Je, tumejiandaa mitambo, nguzo zetu.
Sasa tumejiandaa.
Mama mama mama.
Sasa hivi nguzo, unajua asilimia kubwa nguzo sasa hivi ni mazege.
Zimebadilisha.
Kwa cha kwanza unajua jambo zuri namba 1 ambalo ni mafanikio ni kuwa na umeme uhakika. Uhakika ni vipi? Wewe kisa umeshawahi kuishi eneo fulani ambalo hata taa haiwaki usiku.
Umeme mdogo.
Umeme mdogo.
Yes, nime experience hiyo.
Maana yake hautoshi. Umeona? Maana yake zile kilowatts 220 zinatokea zingie kwenye nyumba kawaida hazifiki.
Asufiki.
Kwa hiyo cha kwanza ukishakuwa na hicho, sasa cha pili kilichobaki sasa kuondoa ile
Huo uhakika.
uhakika. Maana yake ni kwamba bana, mimi hapa nikiweka kiwanda cha samaki, friji zangu hazitakaa zifanye nini? Zizime. Alafu cha tatu kisa, kama sisi tunawauzia wale, bei yetu kidogo iwe
Ndio hichi. Ewe.
bei wa chini. Kwa sababu bei ikiwa chini, kinachotokea sisi tunataka kupikia nishati safi, basi kila mtu ataacha makuni atapikia umeme. Hivi kisa kupikia umeme kwa sasa hivi, hem tuseme kwa sasa hivi unahitaji uwe na shilingi ngapi kwa mwezi za unit? Kwa mfano wewe pale kwako, nikichukua familia yako wewe na familia yako,
Nyumbani. Hapa. Familia yangu mimi ni familia yangu mimi ndo familia yangu.
wewe mwenyewe ni la wewe mwenyewe la familia.
Mimi ndo familia.
Tukisema sasa kwa mapishi yako, kwa mfano asubuhi, chai, mchana, usiku, wewe unatakiwa uwe na shilingi ngapi upikie umeme?
Sasa hapo kusema kweli sijui kufanya makadirio ya kwa siku, sababu mimi nanunua umeme miezi mitatu mitatu minne minne.
Unaona labda hapo kwa sababu hujatengeneza udhibiti. Yaani hujatengeneza udhibiti maana yake ni kwamba haujawahi kusema nipikie umeme kwa mwezi. Kasuga. Hata kama unaishi geto geto, niambie wewe ili upikie umeme kwako pale.
Huyu mpaka gesi ishe.
Achana na